Kwenye maisha yako unatakiwa ufahamu hiki kitu mapema sana. Nyoyo zetu kuna muda ambao zinapitia katika hali fulani ya huzuni. Kuna baadhi ya majambo yatatokea ambayo yatakufanya unakuwa katika, yaani mood yako ina change. Inatakiwa ufahamu kwamba nyoyo hutulizwa sio kwa mziki kama wanavyofanya wengi ya watu, bali nyoyo hutulia kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa na huzuni, mudi yako inapokuwa haipo katika hali ya kawaida, unapokuwa kuna jambo limekuudhi, kuna jambo limekusononesha, mdhukuru Allah. Unapokuwa na hasira, unapokuwa na huzuni, unapokuwa na changamoto, fanya dhikri. Ala bidhikri llahi wajilati, ala bidhikri llahi tatmainna alqulub. Tambueni ya kuwa kwa dhikri ya Allah nyoyo hutulia. Tujifunze dhikri moja ambayo utaifanya kila unapokuwa na huzuni, unapokuwa na msongo wa mawazo. Sema la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Utashangaa unavyotoka kwenye hali hiyo faster, ndani ya muda mchache unashangaa moyo wako unatulia, unakuwa na amani na furaha yako inarudi. Hiyo ndio siri ya kuwa na maisha ya furaha siku zote. Dhikri ya Allah inatuliza nyoyo, unakuwa upapatiki, unakuwa unazumu tu maisha hivi, maisha yako yanakuwa sahali na mambo yako yanakuwa yananyooka na hautakuwa mtu mwenye huzuni. Jifunze, sema la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbu al-arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbu samawati wa rabbu al-ard wa rabbu al-arshi al-karim.